ICT.
The key of communication.
ICT.
The key of communication.
Okay, karibuni sana wana FABIDIGO TV katika YouTube channel ya FABIDIGO TV. Ya, tunatumia Kiswahili kwa sababu wengi wao ambao wanafuatilia hii YouTube channel kwa kujifunza ni Waswahili wa Tanzania. Kwa hiyo tunaamua kutumia Kiswahili, hata Kiswahili pia unaweza kujifunzia kompyuta. Sisi ni watu wa ICT, tumetulia darasani. Watu wengi wanaomba jinsi gani tuniwafundishe jinsi ya kupiga window. Kupiga window, mtu kama anataka kupiga window lazima uwe na vifaa vifuatavyo katika kompyuta yako. Lakini sisi hapa tukituangalia tunatumia laptop, ambaye laptop ni hii hapa ambayo ninayo. Sasa hii mkononi mwangu nimeshika flash. Flash ni ambayo ina bootable window. Bootable manake window yenyewe ambayo nataka kuingiza kwenye laptop yako. Sasa kitu cha kwanza lazima uwe na flash au uwe na DVD kama kompyuta yako ni kubwa na mlango wa CD, au uwe na kitu chochote ambacho kinaweza kuweka window, disk yoyote inayoweza kuweka bootable ya window ili uweze kupiga window. Baada ya kuwa na vitu vya aina hizo, utahitaji uiandae laptop yako ambayo ni kompyuta yako utakayotaka kuipiga window, ambayo tayari utakuwa umeichomeka kama tulivyoichomeka sisi kwenye umeme kama haina charge. And then utaichomeka flash yako kwenye kompyuta. Ukishaichomeka flash yako kwenye kompyuta, utakuwa unabonyeza F12. Ukiwa unabonyeza F12, maana yake kwamba hiyo kompyuta yako itakuwa inaanza kuleta bootable ya window kwenye kompyuta yako. Ukishabonyeza F12, maana yake kwamba hii ni kompyuta aina ya Dell au Toshiba ndizo zinatumia F12, au HP ndizo zinatumia F12. Ingekuwa Lenovo au laptop nyingine inatumia F10. Sasa katika hiyo basi, kama kompyuta yako itakuwa imeleta bootable, utaanza kupata procedure ambazo zitaanza kuonekana kwenye screen yako hapo sasa, ambapo kwenye video vyangu vitakuwa vina run vinavyofuata. Kwa hiyo angalia hichi video hadi mwisho, utaziona hizo step zinazokuja. Asante sana, naitwa FABIDIGO, nipo na maiti wenzangu hapa. Kwa majina unaitwa?
Arafat Omari.
Toa sauti.
Arafat Omari.
Alfati?
Omari.
Yeah, wewe jina lako?
Kwa majina naitwa Zainabu Arafat.
Toa sauti sababu yule yuko mbali.
Kwa majina naitwa Zainabu Arafat.
Anaza huko Salma.
Kwa majina naitwa Salma Omar.
Kwa nini umejificha sasa Salma? Okay, asante sana mkuu na zizungusha. Na ubao nje ya darasa. Okay, kama mlivyoona wewe unabonyeza F12 ili window ije. Baada ya kuja window, unaenda sehemu fulani hivyo ya kuangalia window kwamba window inataka kujipiga, yaani kujipiga maana kuinstall. Yeah. Hapo utaenda kubonyeza next. Ukishabonyeza next, utaona kitu ambacho kinakuja baadaye. Next itakuja install now. Install maana yake weka kwa Kiswahili. Umebonyeza install, inasema setup is starting. Setup is starting maana yake inaanza. Hapo utaenda kubonyeza tiki, kuiweka tiki kwenye sehemu ya kukubali. Ukishabonyeza tiki sehemu ya kukubali, utabonyeza next kama ilivyo hapo. Baadaye utaangalia window inakwambiaje window setup. Utaenda kwenye customer install window only advanced. So wewe utaselect hapo, utaenda kuformat, utaanza kuclick format ambayo imesema format, utaclick format, yani utaiformat local disk C, na hapo kisha click local disk C utaclick next ili sasa iende window kwenye local disk C, yani sehemu inapokaa window kwa sisi MIT tunaita master room, ambapo sasa window itaanza kuhesabu ili ifanye kuhesabu iweze kuingia humu ndani ya kompyuta yako. Kumbuka window inaenda kuingia kwenye hard disk. Sasa hapo itakuwa inajihesabu ili iweze kuingia kwenye kompyuta yako, ambapo hiyo kompyuta kwa sisi tunayoitumia hapa madarasani kwetu ni kompyuta aina ya Lenovo, kompyuta kubwa, lakini hiyo tulitumia laptop kupiga ambaye ni laptop ya Dell, lakini laptop ya Dell na Toshiba, na hapo inaonyesha flash kwamba unachopigia window kinatumika ni flash. Kwa lazima una flash, alafu hiyo ndio ina window tulifanya bootable, ndio inaenda kompyuta kujirestart. Baada ya kumaliza kurestart kompyuta utaiacha, itakuwa inafanya yenyewe kazi. Wewe usihangaike na huyo ni FABIDIGO alikuwa anachukua hicho kipindi.
Wakati tunajifunza. Lakini pia ukiangalia inasema get ready. Get ready yani maana hapo nilichomoa flash. Unachomoa flash inajimaliza yenyewe kwamba hapo window ishamaliza, kinachoendelea ni setting. Hizo setting wewe utakuwa unazisoma zinavyokuja hapo, ni zingine utakuwa unazikubali, zingine utakuwa uzikubali kulingana na Kiingereza kinavyokuwa hapo. Wewe kama unaelewa Kiingereza, huo unasoma setting hizo zinazoingia kwenye window. Ehe, hii inasema just moment. Hapa kwa mfano inasema let tukubali Kiingereza au lugha gani tunayoitumia ni lugha ya Kiingereza ambayo ni United States. Tutaenda hapa USA keyboard layout, yani muonekano wa keyboard yetu itakuwa ni keyboard gani? Tunaangalia USA, tutapiga next, yes, tunakubali. Tukisema yes, layout ya keyboard kama ulivyoona kamera ilikuwa inacheza kwa sababu ya kutaka kuchukulia kila angle, tuna skip hapo. Tukisema skip, maana yake skip ni kuruka. Nitabonyeza skip, nitasema just moment. Just moment inaenda kutokea kitu kingine ambacho hapo inasema connect with wifi au connect with internet. So sisi hapa kwenye window hatutasema connect, tutasema no. Tukisema no, inasema connect now to save time later. Just moment, wewe utasema yes, utapiga next, alafu then hapo utaandika jina la kompyuta lako kwamba jina hilo la kompyuta yako utataka user ni mtu mtumiaji wa hiyo kompyuta ni nani. Sasa ukifika hapo utaandika jina la user, yani mtumiaji wa huyo mtu anayetaka kuitumia hiyo PC. Kwa mfano hapo tuliandika Fabidigo. Fabidigo ni mtumiaji wa hiyo laptop. Mwenye hii FABIDIGO TV, unaweza kusubscribe YouTube channel ya FABIDIGO TV, usisahau ili vipindi hivi vile vinakukuta muda wowote. Kama hapo ulivyoona tunapiga next, yes. Ya, akipiga next hapo ni lazima kuweka password kwenye kompyuta ambayo unatumia peke yako, lakini sisi hapa hatutaweka password kwa sababu tunafundisha. Tutapiga yes hapo. Kulingana maneno hapo unaweza kusema no au yes, lakini wabongo hatusomaji tunasema accept kila siku. Tuna accept maana kukubali. Hiyo ni kauli ya Watanzania ambao mimi naifundisha hapa ni Mtanzania, popote unisikilizapo, nipo Tanzania jijini Dar es Salaam. Kwa mimi naongea Kiswahili fasaha cha Mtanzania. Kompyuta au window inakukaribisha kwamba hi, we are getting everything ready for you, kwamba kila kitu kipo tayari kwa ajili yako, na hapo kompyuta yako utaona several minutes kwamba itakuwa tayari kwa ajili ya kutumika. Usubiria dakika au dakika chache kwa ajili ya kompyuta yako kuwa tayari. Don't turn off, yani kompyuta yako usiifunge wakati inaendelea na hiyo harakati ya kuitaka kompyuta yako ifunguke. Tunaisubiri, lakini hapa wakati tunaisubiri kidogo dakika chache, kama unavyoona mwenyewe inasema almost there. Almost there kwa sababu gani? Kwamba Kiingereza unajua kwamba imefungua tayari desktop. Hapo kompyuta yako itakuwa imefunguka, recycle bin unaiona pale. Wakati unaiona recycle bin, utaona kama huyu mtu anaendelea kuseti kompyuta yake ili kuweka icon zingine ambazo tayari zilikuwa zimejificha. Kwa anaenda kufanya setting, atabonyeza Sims. Sims ataenda kuitafuta sehemu nyingine moja ambayo inaitwa desktop icon. Desktop icon anaiclick. Akisha click desktop icon, ataangalia kupiga tiki au kuziwekea tiki vitu anavyohitaji, computer icon na user icon, ana apply. Akisha apply vitaenda kutokea kwenye desktop. Vikitokea kwenye desktop, yeye pale utaviona pale, na vikisha kuwa tayari, yeye kitu atakachokifanya ataenda kwenye right click, ata view, ataweka hizo icon zake ziwe ndogo, small icon, kuzipangilia muonekano mzuri. Ataenda kusort, yani kuzipanga. Sort by size, amebonyeza anaona sio nzuri, anaenda tena sort by name, anaona iko fresh. Kwa hapo tunasema usisahau kusubscribe, kulike na comment. Fabidigo.